Kasi Media. Wow.
Sasa niende kwenye mada moja kwa moja. Shirika la Hifadhi ya Jamii la NSSF kwa muda sasa limekuwa likifanya miradi ya ujenzi mikubwa ya ujenzi, lakini miradi hii imekuwa haina tija kwa wananchi, wanachama wake wala kwa umma wa Watanzania, na imeendelea kulitia hasara shirika hili pamoja na wanachama. Tunatambua jinsi gani ambavyo wastaafu wanapata shida kupata mafao yao, wanapata shida kupata pension, hawalipi kwa wakati. Wakati wamekuwa wakichangia kipindi chote ambacho wamekuwa wakifanya kazi, lakini pesa zao zimekuwa zikitumika vibaya, zikitumika kwenye miradi ya rushwa iliyojaa ufisadi. Sasa leo nitaenda kuzungumzia miradi 8 bomu 2019 iliweza kutanabaisha miradi 8 bomu ya shirika la NSSF. Mradi wa kwanza kabisa ni mradi wa ujenzi wa hospitali ya Apollo Dar es Salaam. NSSF waliingia mkataba na Apollo Singapore kujenga hospitali ya Apollo Dar es Salaam. Na mwaka 2019 ripoti hii inaonyesha tayari NSSF walikuwa wameshaweka kiasi cha shilingi bilioni 4.19. Na CAG alipotembelea mradi huu mwaka 2019 Februari, alikuta ule mradi umetelekezwa kwa sababu mkandarasi alisema ule mradi haufikiki kwa sababu kulikuwa na ujenzi wa barabara ya mwendokasi. Kwa hiyo ile sehemu ikawa haiko accessible. Yaani unaweza ukaona jinsi gani ambavyo serikali haina mipango. Yaani hao NSSF wameamua kwenda kuwekeza mahali ambako baadaye hakutapitika. Na sasa hivi pale huwezi kupita kwa sababu ndio ile barabara ya nani inapita. Barabara ya mwendokasi ni pale mataa ya Bibi Titi, ndio jengo hilo lipo. Lakini mradi mwingine ni mradi wa jengo la ubalozi na biashara nchini Nairobi. NSSF waliingia mkataba na Wizara ya Mambo ya Nje Tanzania waweze kujenga ubalozi Nairobi nchini Kenya. Lakini mradi huo haukufanyiwa kazi na NSSF iliweka shilingi milioni 854.2 katika mradi huo, lakini mradi huo umetelekezwa. Mradi mwingine ni mradi wa kuzalisha umeme unaitwa Mkuranga Power Generation. Yaani imagine jinsi ambavyo wanafanya investment hazieleweki. Huku wanafanya majengo, huku wanakuja kufanya tena mradi wa kufufua umeme. Waliingia mkataba na TANESCO pamoja na TPDC. Na mwaka 2019 NSSF waliweka bilioni 3, lakini mpaka sasa hivi huo mradi haujulikani uko wapi. Mradi mwingine ni mradi wa nyumba eneo la Kiseke na Bugarika mkoa wa Mwanza. Na hapa zimewekwa 1.5 bilioni, lakini mradi umetelekezwa. Mradi mwingine ni ujenzi wa nyumba za NSSF Njiro. NSSF walitaka kujenga nyumba Njiro, wakaweka shilingi milioni 440, wakanunua viwanja eneo hilo, baadaye wakaabandoni, wananchi wamevamia pale, hakuna kitu kinachoendelea, wamejenga makanisa, wamejenga nyumba, vibanda vya biashara na kadhalika. Lakini pia kuna mradi mwingine unaitwa Mwandiga Transport Terminal. Hapa NSSF waliweka 1.85 bilioni kwenye huu mradi na wenyewe hakuna kinachoendelea. Lakini mradi mwingine ambao ni mradi wa saba ni mradi wa nyumba za Dungu, Tuangoma pamoja na Kijichi. Mimi huko kote nilifika wakati nikiwa mbunge. Mradi wa Dungu na nyumba 439. Jumla ya gharama ya mradi ni bilioni 89.5. NSSF wameshaweka bilioni 50. Huu mradi umefanyika phase 1, phase 2, phase 3 haijafanyika na hizo nyumba hazijauzwa mpaka leo. Tuangoma una nyumba 161. Wameshatumia bilioni 61. Nyumba ziko pale, ziko abandoned, hakuna mtu. Lakini kuna nyumba za Kijichi ambazo huu ni mradi wa muda mrefu sana. Huu mradi nyumba zimeshindwa kuuzika, waliinvest pesa nyingi, lakini mwaka 2020 wakaamua kuingia ubia makubaliano na vyuo vya Dar es Salaam, vyuo vinne, chuo cha shirikishi cha University of Dar es Salaam DUCE, IFM, chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pamoja na DIT. Lakini pia ili wapangishe kama hostel katika wanafunzi wanaosoma vyuo hivyo, lakini pia haukuwezekana.
Na mradi mwingine ni mradi wa Dege Eco Village ambao ni mradi wa 8, na huu ndio nitataka niuzungumzie kwa details kwa sababu hili ni bomu, ni bomu kweli kweli.